Diamondplatnumz ameweza kudondoka na caption ambayo caption yenyewe ilikuwa inajieleza kwamba soon anasaini msanii mpya katika lebo ya WCB, watamsaini msanii mpya, na sasa hivi imekuwa ni moja kati ya story ambayo kiukweli ina trendi sana kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja akihitaji kujua huyo msanii ambaye anasainiwa na Diamondplatnumz, msanii mpya kabisa ambaye ataingia kwenye game ya Bongo Flava na yeye, na aliweza kuandika hiyo caption katika ukurasa wake wa Twitter, afu akaandika introducing a new WCB Wasafi member tomorrow, I'm more than excited, WCB for life, hashtag Wasafi, hashtag Leon say that, hashtag Simba kasema, at Boomplay Music TZ. Alafu akaichukua tena hiyo caption ambayo aliweka katika ukurasa wake wa Twitter, akaweza kuireposti kwenye akaunti yake ya IG ya Diamondplatnumz, akaandika haya hapa, mimi nakunukulia: introducing a new WCB Wasafi artist tomorrow, I'm more than excited, I can't wait for the world to hear a new sound and talent from the street. Alafu akasema hashtag WCB for life, hashtag youth empowerment, hashtag Wasafi, at Boomplay Music, at Boomplay Music K, at Boomplay Music CNG, at Boomplay Music CGH, at Boomplay Music. Alafu baadhi ya watu wakadondoka na caption zao nyingi sana, akiwemo Lavalava ambaye alionekana kukubali sana hichi kitu ambacho Diamondplatnumz anakifanya. Lakini moja kati ya kitu ambacho sasa hivi kinazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni pale ambapo watu wakaanza sasa kushindanisha ya kwamba Diamondplatnumz huwa anapenda sana kumbana Alikiba, kwamba kila akitaka tu kuachia kitu kikali ambacho kinaonekana kitakuwa ni hit song ambayo ita make headline sana katika mitandao ya kijamii, basi Diamondplatnumz naye huwa anapenda kwa wakati huo naye awe ana make headline pia kwenye mitandao ya kijamii kwamba azime design fulani hivi kazi ambayo Alikiba anataka kuintroduce kwenye jamii. Na kama tunavyofahamu, Alikiba alikuwa location akiandaa ngoma mpya, ngoma kali sana ambayo itakuwa ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii, na ikisemekana kwa stories za chini ya carpet kwamba Queen ambaye ni video vixen wa ile ngoma atakuwa ni mwanadada Hamisa Mobetto, moja kati ya mzazi mwenza na Diamondplatnumz. Hivyo watu wakasema kabisa itakuwa ni moja kati ya ngoma kali, kwa sababu mdada Hamisa Mobetto huwa anasifika sana akiwa kwenye mangoma makali kama hayo hapo. Lakini still watu wakasema kwamba Diamondplatnumz ameamua kufanya introducing au kufanya launch ama kuweka hayo hadharani kwamba atamuintroduce new WCB member kesho, kwa sababu anataka tu kumbana Alikiba asimake headline na watu wasimfuatilie, iwe yeye tu ndiye anafuatiliwa. Of course wamekuwa wakitafuta kiki sana kuanzia watoke yale maisha ya karantini, maana watu wengi sana walikuwa wanawasubiria na watu wengi wakaamini kwamba hizi ni kiki tu zinatafutwa kwenye mitandao ya kijamii na wao wanataka watu wafuatilie. Lakini je, hichi ambacho wame announce itakuwa ni kweli? Kwa sababu tumezoea mwaka jana pia walisema kabisa kwamba kutakuwa kuna new members watakaosainiwa WCB, lakini haikutokea. Hakuna member yoyote alionekana kusainiwa katika lebo ya WCB. Hii basi ikaonyesha kabisa kwamba kitu anachokiongea Diamondplatnumz hana uhakika nacho na hakitimii kama vile ambavyo watu wengi wanahitaji. Na moja kati ya wasanii ambao walikuwa wako kwa stories za chini ya carpet walikuwa wanahisiwa na watu wengi sana, wakawa wanawatagi wakitamani wasainiwe katika lebo ya WCB, alikuwa ni Marioo, alafu pia kulikuwa kuna Haston, alafu pia kulikuwa kuna ZUCHU ambaye ni moja kati ya mdada ambaye huwa anajitahidi sana, melody yake iko poa na huwa anajua kabisa kuplay na solo, na ni vitu ambavyo huwa vinahitajika sana kwa wasanii ambao wanajua nini maana ya mziki kwa hapa Bongo, na wadada wengi wakiwa wameshindwa kuelewa vitu kama hivyo hapo na kumaintain mambo ya voice nini na vitu kama vile jinsi ya kupangilia vina za sauti. Lakini mdada huyo hapo huwa anasifika sana na watu wengi sana, na watu wakiamini maybe anaweza kuwa ni moja kati ya mdada ambaye atamuongezea nguvu Queen Darleen pale katika lebo ya WCB na yeye apate bahati ya kuingia katika familia ile pale. Lakini imekuwa tofauti, maana watu bado still hawajazungumza na kuweka bayana haya mambo yana ukweli gani na uhalisia uko wapi. Lakini still kuna vitu vingi sana ambavyo watu wanatamani kuvifahamu kama ni kweli WCB inaenda kuongezewa mtu mwingine ambaye Atakuwa na make more hit kutoka kwenye street, ama itakuwa ni maneno tu ya WCB kama ilivyokuwa imezoeleka mwanzo kwamba wanasaini msanii mpya lakini hakuna kinachoonekana na wanakuwa kama wanazingua mafans. Basi watu wakaanza kutag na wengine pia wakampongeza Diamond Platnumz kwa sababu watu walikuwa wanamsubiria sana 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 kipindi ambacho alikuwa yuko call, alikuwa hazungumzi chochote kwa sababu alikuwa yuko karantini, lakini sasa hivi ametoka na ametoka anaonyesha vitu vingi sana ambavyo anafanya. Pia katika Insta story yake leo alikuwa ameonyesha kwamba yuko location, kuna kitu ambacho anakitengeneza, hatujajua ni mjengo mpya ama ni studio nyingine, bado watu hawajajua, still bado wanafuatilia wajue hicho ambacho kilikuwa kinaandaliwa na hicho ambacho kilikuwa kinatengenezwa ilikuwa ni kitu gani, wakionyesha kama wako location somewhere hivi, hatujui sasa, je, ni ujenzi wa jengo jipya maybe la studio ama ni kitu gani kingine ambacho Diamond Platnumz anataka kukifanya. Lakini akasema kabisa soon anataka the world, yani dunia nzima mjue kitu ambacho anakifanya, ndicho ambacho yeye Diamond Platnumz anataka. Amesema kabisa he can't wait to see the world to hear the new sound and talent from the street, ndicho ambacho yeye anakitaka. Anataka dunia nzima isikie moja kati ya mtu mwingine ambaye ana talent sana kutoka kwenye society na street pia vile vile anataka aendelee kupeperusha ajira kwa vijana, hivyo hapo ambavyo ameanza sasa hivi. Kiukweli amezungumza mengi sana Diamond Platnumz kwa miaka iliyopita kuhusiana na kumsaini msanii mpya katika lebo ya WCB, na kila mmoja akitegemea yule ambaye anahisi anaweza kawa is the better na pia the best labda kwa vile ambavyo yeye anaona, wengi wakiwa wanamtagi Marioo. Marioo amepewa kipaumbele sana na watu wengi ambao wamedondosha comments zao, na comments ni nyingi sana, comments ni nyingi. Imagine caption imepakiwa tu, lakini comments zilikuwa ni zaidi ya comment 3,000 na kila mtu akicomment vile ambavyo anajisikia. Lakini katika hashtag na msanii ambaye amepewa tag nyingi sana alikuwa ni Marioo pamoja na ZUCHU, bidada huyo ambaye kiukweli anaonyesha kama nyota yake basi inazidi sana kusogelea sogelea upande wa WCB, kwa sababu pia amewahi kuwa pale, amefanya vitu vingi pia kwa upande ule pale, lakini still bado hawaja introduce, na mtu ambaye anahisiwa zaidi ni Marioo pamoja na Hassan pamoja na dada ZUCHU, lakini bado wao hawajaweka bayana ni yupi ambaye atafanikiwa kuingia katika lebo nzima ya WCB na awe ndiye msanii mpya ambaye anaweza kusainiwa na kuingia mkataba na WCB. Kama tunavyofahamu, WCB imeweza kupoteza wasanii wawili ambao ni Rich Mavoko pamoja na Harmonize, moja kati ya wasanii ambao walikuwa wanaaminika wana vipaji, wasanii ambao walikuwa wanaweza kuleta ladha ya tofauti pale WCB. Lakini pia kwa upande wa Queen Darleen, Queen Darleen amekuwa yuko peke yake for long time, basi wengi wakiamini maybe ni msichana ama tunaweza tukasema ni kabinti kanaongezwa pale kadada ambacho katakuwa ni moja kati ya mdada ambaye atazidi kumpa support na atazidi kuongeza sauti fulani hivi amazing ladha ambayo ilikuwa inahitajika kwa muda mrefu, kwamba awepo msichana mwingine ama mdada ambaye atazidi kumsupport Queen Darleen katika ile lebo ya WCB na pia aweze kumpa nguvu na kumuongezea pia umoja waweze kuwa wote. Lakini still watu wanataka kujua na watu wanashauku sana na wakisubiri hiyo siku, naweza tu nikasema they can't wait to see hiyo siku kwamba Diamond Platnumz anaenda kumintroduce nani, ni mtu gani ambaye ataenda kufanyiwa utambulisho na ni msanii gani huyo ambaye anaenda kuanza maisha mapya na WCB. Na yeye amefunguka na amesema kabisa, lakini watu walikuwa wanajaji wakawa wanazungumza kwamba kiukweli anavyotangaza kumsajili msanii mpya WCB, na sisi tunamdhania Marioo, wanamdhania ZUCHU, wengine wanamdhania Stone. Kila mtu anazungumza lake, kila mtu anatamani wengi wao ndio wale ambao wamewataji wao. Lakini yeye Diamond Platnumz pia alizungumza na kusema ya kwamba it's about that time, ya kwamba ni ule muda ambao anatakiwa afanye mabadiliko mengi sana mengi sana, lakini wengi wakiamini hichi kitu Diamond Platnumz amekifanya kwa makusudi kabisa ili kuweza kuzima moto ambao anakuja nao Alikiba, yani utambulisho wa hiyo ngoma yake mpya, aweze kama design fulani hivi kufanya watu wengi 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 wasielewe ni kitu gani ambacho Alikiba ametuandalia na ameweza kukifanya. Kiukweli sasa hivi watu wengi katika industry ya music wanahitaji kujua mengi kuhusiana na hicho ambacho Diamond Platnumz ameweza kukiweka katika akaunti yake ya IG na katika ukurasa wake wa Twitter kwamba ataenda kuintroduce a new WCB Wasafi member tomorrow, na akasema kabisa kwamba yuko more than Excited, yani kwamba anatamani tu ifike hiyo kesho alafu aweze kufanya hayo maajabu ambayo ametuahidi anafanya. Unaweza kufunguka na mtazamo wako ukatueleza katika mtazamo wako unahisi asainiwe Marioo, Hanstone ama ZUCHU bidada aweze kumpa support Queen Darleen. Unaweza ukadondoka na mtazamo wako ukazungumza, na pia kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea chini ya kapeti ya kwamba Diamond Platnumz ameamua kuzungumza hivyo na ameamua kufanya utambulisho siku ya kesho ili kuzima moto wa Alikiba. Je, hilo litakuwa lina ukweli wowote ama ni story tu ambazo zinaendelea chini ya carpet? Kwa sababu tumeshazoea kila ambapo Alikiba anataka kufanya kitu cha kitofauti na moja kati ya ngoma kali sana huwa analeta kizuizi ambacho hakijulikani kiukweli kimetokea wapi. And of course hii ni industry ya music, kila mtu anaangalia business yake iko wapi, kila mtu anataka kuja kitofauti zaidi. Ndivyo hivyo ambavyo Diamond Platnumz ameamua kuja kwa utofauti huu hapo. Tusubiri tu kuona msanii huyu atakuwa nani. Je, ni Marioo? Je, ni ZUCHU? Je, ni Hanstone? Maswali yamebaki mengi sana, mengi sana, na kila mmoja akitarajia mengi ambayo yatahappen hiyo siku ya kesho. Mimi nikueleze tu kwamba sina la ziada. Kesho nao pia ni siku. Subscribe channel yetu na kutana na notification ili uwabariki zaidi na Bongo T. Mimi ni Ania na entertainer wako. Bye bye.
Habari, naitwa ZUCHU, nimefanya cover ya nyimbo ya Maromboso na Dekezwa. Kiukweli sikutegemea haya mapokezi, na naomba nimshukuru kila mmoja aliochukua nafasi, aliochukua nyimbo yangu na kumtumia mtu na kuichukua yeye mwenyewe kuisikiliza. Naomba nimshukuru kila mmoja wenu. Tangu niko mdogo nilipenda kufanya muziki. Kiukweli sikuwahi kutaka kufanya muziki kwa sababu ya kushindana na mtu. Sikuwahi kutaka kufanya muziki kwa sababu eti nakuja kumkomoa mtu fulani au nije kuonekana zaidi. Hapana. Nafanya muziki kwa sababu ndio kitu ambacho nakipenda na ndio kitu ambacho nakijua zaidi ya vitu vyote ninavyofanya maishani mwangu. Kiukweli tangu niko mdogo ukiniuliza nataka kuwa nani, mimi ningesema nataka kuwa mwanamuziki, na ndio kitu ambacho najaribu kukifanya. Na kwa hiyo nipende kuchukua nafasi hii kukushukuru Flora Mvungi, niwashukuru na Watanzania wote, kila mtu ambaye amechukua nyimbo yangu akaisikiliza, akanisifia, akanikosoa. Nyinyi wote mna mchango kwangu, na naomba munifollow kwenye Instagram page yangu, natumia official ZUCHU, official ZUCHU Z U C H U, unaiunganisha. Na baada ya kunifollow nadhani mtapata kujua vitu ambavyo nakuja kuvifanya hapo mbele. Baada kama wiki kama mbili naachia cover nyingine, na ningependa watu wote mlionisupport mwanzo muendelee kunisupport pia. Thank you for this interview, Flora Mvungi. I love you so much. It's your girl ZUCHU. Keep it locked.